Vijana, inawapasa kuthamini wokovu wenu. Jua thamani ya wokovu wako. Msichana mmoja akawa mwimbaji mzuri sana ndani ya kanisa, akifanya pia huduma ya uombezi, akimwomba Mungu amfungulie njia za kimaisha kama mwanadamu. Siku moja pakaja kijana mgeni pale kanisani, akisifia kazi anayoifanya, akiendesha gari zuri. Basi wakaingia katika mahusiano wa haraka, na baada ya muda, kwa bahati mbaya akawa mjamzito. Basi akaharakisha hiyo harusi, ikafanywa harusi kubwa sana. Na baada ya muda tu, msichana akiwa anapangusa vyombo pale, akipangapanga, akakutana na mfuko. Mfuko ule alipoutazama ulikuwa na dawa za ARV. Ilimsikitisha sana, kuja kumwambia mpenzi wake, akakataa si zake. Na baada ya kuulizia familia, ilithibitika yule kijana alikuwa ameathirika, lakini hakumwambia mwenzake kwa sababu alisema ameokoka, naye akaamini kila aliyeokoka anasema ukweli. Basi alisumbuka na msongo wa mawazo, akijutia na kuona jinsi amejitoa katika huduma na yale amekuja kuingia. Basi ule msongo wa mawazo ulimsumbua mpaka muda ukafika akakonda na kuaga dunia. Ikawa ni jambo limesikitisha watu wengi sana. Wapendwa, jua thamani ya wokovu wako. Naposema umeokoka, kuna majaribu, kuna changamoto, ni vita tumevitangaza na shetani. Kwa hivyo tunapokuwa kanisani, tumuombe Mungu tuweze kuthamini wokovu wetu na kujua thamani ambao Mungu amewapatia kama vijana. Mungu atuepushe na mabaya yaliyokusudiwa juu yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.